Niongeze hisa kwa maana ya kazi yangu, sema kwamba ni kwenda kwa kijumbe, kwa na wewe ninaacha 600,000 hii. Kwa hiyo utakuwa unanikata pesa hii mpaka itapoishia, nahitaji niingie majina 26. Lakini vile vile nikikuta mwezi wa kupokea pesa inanikuta na hali bado kidogo inaridhisha, pesa ile bado bima ipo, naongeza pale pale. Kwa awamu ya kwanza hiyo ikawa imepita, hiyo awamu ya pili nikaingia majina 26. Kwa kweli majina 26 nimekwenda nimewalipia wenzangu mpaka walivyotimia watu 50, na mimi nikasema kwamba jamani, mnisaidie, nahitaji kufanya vitu ambavyo sema kwamba pengine vitaweza kuniendeleza mpaka siku za baadaye. Kwa kweli kijumbe akanielewa, akanichangia pesa, nikapata 3,380,000 kwa majina yote 26. Kwa maana ya pesa nyingine anachukuaga kijumbe. Basi ile nilipopata nikaingia dukani. Nilipokwenda dukani ni pale Dar es Salaam, nikachukua mashine yangu, nikachukua mashine 1,100,000. Kauziwa kinu cha ukoboa, kauziwa 500,000. Kauziwa kinu cha kusaga 600,000. Kwa hiyo nilipopata ile pesa, nilipopata vile vitu, nikasema kwamba ngoja sasa nirudi kwanza nyumbani nikapande hii mashine ili niendeleze kuwalipa wenzangu. Na huku kaya masikini bado inanisaidia mpaka hivi sasa. Ila ninachosema kwamba kaya masikini ni mpango ambayo kwanza aliyebuni nisema kwamba aliweza kuona mbali kwa jinsi sisi vijijini tunavyoweza kupata shida na jinsi watu tunavyopata kazi ya kuanzia mlo, masomo ya watoto na hata malazi yenyewe ndani ya nyumba hayaridhishi. Lakini baada ya kuja mpango huu nasema kwamba umewainua. Lakini uinuaji wake unasema kwamba kila mmoja na akili yake anavyoipata pesa. Kwa hiyo pesa mimi nilivyokuwa nimeipata mwanzoni nikasema kwamba nicheze mchezo. Kwa kweli mchezo watu wamenichangia, nimepata leo mashine. Na uendelezaji wa mashine yangu ninasema kwamba mpaka sasa hivi madeni nilishamaliza. Na nimejenga nyumba ambayo nilikuwa nimeanza kwenye nyasi, lakini sasa hivi nimeweka bati. Kwa kweli ndani nilikuwa sema kwamba natumia vibatari, lakini sasa hizi ndani natumia sola. Nimenunua sola watumia tayari, ndani watoto wanaangalia video na redio kubwa. Kwa kweli huu wote ni mpango wa TASAF. Na mimi leo ninajua sema kwamba nisingefikia hapa kwa sababu mpango huu, sababu mwanzoni nilikuwa ninajishughulisha, lakini siwezi kuwa na akili ya kutanua kusema kwamba hebu nifanye jambo fulani, nitakuwa napata wapi pesa ya kuweza kuweka kula, nifikirie kusoma watoto, nifikirie mke wangu ndani nguo hana na mtoto anaumwa. Kwa kweli hilo nilikuwa ninashindwa kulipanga huko nyuma, lakini baada ya kupata mfumo huu, basi na mimi ninasema kwamba naishukuru TASAF kwa hali na hapa mahala walipoweza kunifikisha. Nimeshatanua mashamba na ekari 12 shamba la korosho, na nimeshafanya hivyo, nimelima mashamba ya mahindi na mbaazi saa hizi karibu eka 6.